Mchezo kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Al Hilal ya pale nchini Libya umemalizika ambapo timu ya Simba Sport Club na timu ya Al Hilal Tripoli pale nchini Libya wameweza kutoka bila bila katika mchezo huo. Ni mchezo ambao tuliona kwamba timu ya Al Hilal Tripoli ilitawala zaidi katika mchezo huo kutokana na aidha sababu ilikuwa ni kwamba Simba Sport Club wako ugenini. Lakini ukiangalia vizuri katika mchezo utakuja kugundua kwamba timu ya Simba Sport Club pamoja na kwamba walikuwa wako ugenini, accuracy ya wachezaji wake hasa katika eneo la ushambuliaji ilikuwa ni ndogo sana. Wachezaji kama vile Joshua Mutale alikosa umakini kabisa katika kutengeneza mashambulizi ambayo alikuwa na mantiki nzuri. Hii ni kutokana na kwamba Joshua Mutale alikuwa anapoteza zaidi pasi pia na utulivu katika mguu wake katika nyakati mbalimbali ndani ya dimba. Lakini ukiachilia mbali na hilo hapo, katika mchezo wa jana kati ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Al Hilal Tripoli utagundua kwamba timu ya Simba Sport Club ilikuwa inacheza katika namna ambayo kama wakicheza tena Dar es Salaam, basi timu ya Al Hilal Tripoli nayo itazidi tu kucheza zaidi, kwa sababu timu ya Simba Sport Club ilizidiwa katika namna ambayo ulikuwa unaweza kumuona mchezaji mmoja wa Simba Sport Club yuko na mpira, lakini hakuna mchezaji yote ambaye anaenda kumsaidia. Lakini nilivyokuja kuchunguza kwa makini kugundua kwamba sababu ni kwamba timu ya Simba Sport Club iliingia na mfumo kwamba wakipata tu mpira waupeleke mbele kwa spidi ya hali ya juu sana, lakini ukija kuangalia vizuri wachezaji wa Al Hilal Tripoli walikuwa wanakaba njia, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kupitisha pasi za mpenyezo kwa wachezaji ambao walikuwa na run. Hivyo basi unaweza kukuta mchezaji mmoja anakabwa na watu watatu, lakini hakuna mtu kuja kumsaidia kwa sababu wachezaji wengine walikuwa tayari washafungua space kwa space ya mbali zaidi tofauti na mchezaji huyo. Hivyo basi kama timu ya Simba Sport Club inatakiwa ikaliangalia suala hili kwa undani zaidi, kutokana na kwamba hii pia ni sababu mojawapo ambayo iliwafanya timu ya Simba Sport Club kushindwa kupeleka mashambulizi zaidi katika eneo la umalizaji la mbele zaidi. Hii utajua kugundua kwa wachezaji mbalimbali ambao walikuwa wanapita katika maeneo ya winga. Lakini ukiachilia mbali na hilo, hapo ni kuhusiana na mchezaji pia wa Simba Sport Club Edwin Balua, ambao pia nao walionekana kwamba katika mchezo huu walikosa spidi kabisa. Walikuwa hawawezi kufanya spidi ya running pamoja na wachezaji wa timu ya Al Hilal Tripoli pale nchini Libya, ambapo utajua kugundua kwamba katika mipira mingi ambayo ilikuwa inapenyezwa kupita ya kukimbia, wachezaji wa Al Hilal Tripoli walikuwa na iwini. Hata pia katika mipira mingi ya juu na pasi za mbali wachezaji wa Al Hilal Tripoli walikuwa na wini kwa sababu wana uzoefu mkubwa sana na wameonyesha kwamba wanaweza kuizidi timu ya Simba Sport Club katika idara hiyo. Kwa hiyo basi kama timu ya Simba Sport Club inatakiwa ije na mbinu mbadala ambayo itawasaidia katika mchezo wa Dar es Salaam, la si hivyo timu ya Al Hilal Tripoli inaweza kuja kupatia matokeo hapa Dar es Salaam. Sio kujiaminisha kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini pia timu ya Al Hilal Tripoli inaweza kuja kupatia matokeo hapa kwetu Dar es Salaam. Lakini jambo la kusifia sana ni kuhusiana na ukuta wa Simba Sport Club na mbinu za kukaba ambazo Simba Sport Club walizionyesha wako vizuri zaidi katika eneo la ukabaji. Hii ilionyesha zaidi kutokana na kwamba walizuia zaidi mashambulizi mengi ambayo yalikuwa yanakuja na timu ya Al Hilal Tripoli, ingawa kuna mipira baadhi ilikuwa inapenyeza, lakini timu ya Simba Sport Club ilifanya vizuri zaidi katika kuzuia mipira ya inayoingia katika box lao. Kwa hiyo basi kama timu ya Simba Sport Club imegundua kwamba wana mawinga ambao hawana spidi zaidi ya wachezaji wa Al Hilal Tripoli, wanatakiwa basi wabadilishe mbinu mbadala. Kama watakuwa wanakuja kwa pasi moja moja au watakuwa wanakuja kwa staili gani, hilo kocha Fadlu Davids anatakiwa kaliangalia katika namna ya pili, ili katika mchezo wa pili pale Dar es Salaam akapata kwenda kufanya vizuri, maana timu ya Al Hilal Tripoli katika michezo hii pia nayo ina uzoefu katika kucheza michezo ya away. Lakini pia ukiachilia mbali na hilo ni kwamba katika mchezo wa jana kati ya Simba Sports Club na timu ya Al Hilal Tripoli, timu ya Simba Sport Club pia nayo ilicheza katika kiwango cha chini sana, hii kutokana na kwamba katika mipira mingi, katika pasi nyingi zilikuwa zinapotea sana, haswa katika kipindi cha pili cha Simba Sport Club, ambapo utaona kwamba mipira mingi ambayo ilikuwa inapigwa ilikuwa inaishia katika miguu ya wachezaji wa Al Hilal Tripoli badala ya kuishia katika miguu ya wachezaji wa Simba Sport Club. Hivyo basi timu ya Simba Sport Club ilionekana kama vile ni timu ambayo ni dhaifu sana, lakini kiuhalisia ni kwamba kwa ambao tunaijua Simba Sport Club ikiamua kucheza vizuri kwa pasi ya accuracy ni timu ambayo iko vizuri sana dimbani. Lakini jana ilikuwa inakosa chance hizo kutokana na kwamba walikuwa na block njia za kupitisha mipira mingi ambayo timu ya Simba Sport Club inapenda kutumia sana njia hizo. Hivyo basi kama benchi la ufundi la Simba Sport Club linatakiwa likapata kwenda kufanya uchunguzi zaidi na kugundua ni namna gani na mbinu gani watakuwa wanacheza katika mchezo utakao kuja kati ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Al Hilal Tripoli. Kama atakuwa anatengeneza shape za triangle katika kwenda kumshambulia mpinzani wao, kwa sababu ukiangalia katika mechi ya jana walikuwa na hawatengenezi shape za triangle kwenda kumshambulia mchezaji wao, lakini walikuwa wanategemea counter attack za kupitisha mpira mpenyezo katikati ya mabeki ili kwenda kufanya attack means, lakini hiyo iliwagharimu kwa sababu ukiangalia mchezaji mmoja alikuwa anakabwa kwa na watu wawili mpaka watu watatu, hivyo basi ilikuwa ni ngumu sana kupitisha pasi hizo mpenyezo. Lakini ukiachilia mbali na hapo, ilikuwa tena ni rahisi sana kwa Simba Sport Club kunyang'anya mipira na kupelekea timu ya Simba Sport Club kuonekana kama vile ilikuwa haichezi kabisa uwanjani. Lakini katika swala la kukaba, Simba Sport Club walijitahidi sana, na hiyo tunawapa hongera yao. Hivyo basi tutarajia makubwa sana katika uwanja wa Dar es Salaam Katika mchezo wa marudiano kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Al Hilal TRIPOL. Kama ni mara yako ya kwanza umefika kwenye channel yangu, unaweza ku comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa.